Nishasahau. Kanivuruga. Anyway, dakika 2 zinaweza zikaonekana ni nyingi sana, lakini dakika 2 ni chache kama ukikamatwa ukiwa na msala. Ni chache kichizi. Au sio? Eh bwana, nje ya box. Makofi kwa nje ya box tafadhali. Nje ya box imenifanya kila kitu niwe nafikiria nje ya box. Unajua, ukitizama hii ni chupa ya maji. Na ukitizama ndani kuna maji. Ila kuna wahalifu wanatumia advantage kwa sababu kuna zile pombe zinafanana na maji, wao wanaweka huku ili tuone ni maji. Wahalifu wakubwa nje ya box. Juzi Aziz Ki amemuoa Hamisa. Aziz Ki amemuoa Hamisa. Ishu kubwa sio kumuoa Hamisa. Tuje kwanza kwenye dhana kubwa ya maex ambayo imejengeka kwenye vichwa vyetu. Unajua raha ya ex inatakiwa asinyae. Yaani mimi nikiachana na wewe inabidi upauke. Au wewe mwanamke ukiniacha mimi itabidi mimi na mimi nififie. Hapo najisikia raha. Lakini unamwona ex anazidi kuwaka. Ex anapendeza. Kuna namna unaweza kusema au ni kabroken. Hebu vaa viatu vya Hamisa. Eti Hamisa Mobetto ex wake damu. Hujakaa sawa? Ex wa Mobetto majivu. Alafu kuna namna Mobetto anawapa viburi sana single mothers. Wanaamini inaweza? Inaweza? Sasa wewe Mage wa Katavi za watoto wawili, jichanganye. Wewe ni Mage wa Katavi, yule ni Hamisa. Jiangalie. Au sio? Lakini kitu kingine, mimi nimpongeze sana Hamisa kwa sababu amewaza mbali. Aziz Ki anacheza mpira. Hamisa Mobetto akipata ujauzito au yone World Cup au yone AFCON. Makofi kwa Hamisa jamani. Makofi kwa Hamisa. Unajua wakati nakuja mipango wanangu, ili jua sijui najua kwamba linachofanya linanijua, ili jua jao, yaani maji, ili jua mwezi wa kwanza nilikaa na wenzie nikasema oya, mwezi wa pili ukifika wangu nitawanyosha. Oya, natunyosha ili jua. Hapo ukiwa una hela, ili jua lina mambo ya ajabu, linawaambia wenzie, oya niachieni, niachieni. Ili jua linamulika kama tochi, yaani kila unapopita linafanya hivi. Kwa akili zako finyu unasema ngoja nikimbilie darasani, ukifika darasani unasinzia. Halo, wanafunzi wa mipango, jipigeni makofi jamani. Jipigeni makofi. Unajua nimefika mipango actually ni mara ya pili. Nikasoma hapa kwenye podium. Chuo cha mipango. Kupanga nini? Ukifaulu umechagua, ukifeli umechagua. Wanangu siwafichi, kuchekesha. Kwa majina naitwa Comic Cliff, msema chochote. Mimi kikabila ni Mkinga, Tanzania kabisa. Hawa waliokaa hapa sina shida nao na hawana shida na mimi. Kwenye kabila letu sisi mtu maarufu ni Fred Vunjabei jamani. Makofi kwa Wakinga tafadhali. Ila kuna wazembe wanasemaga sisi Wakinga wachawi. Huwa ni wivu. Fanyeni kazi. Fikiria nje ya. Thank you. My name is Comic Cliff, msema chochote, na hivi ndio mimi husema.
Asante sana.